Kokote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii nimekuja hapa kumtembelea rafiki yangu, naweza nikasema huyu ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga. Nitakuwa naye hapa kueleza mambo kadhaa kuhusiana na klabu yake. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kaka, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi tu, za kwako?
Kishamba Media.
Ndo sisi hapo. E bwana, sasa hivi Young Africans mmemtambulisha kocha mpya, tumemshuhudia na tayari ameshaanza na mchezo wa kwanza. Nianze na mapokeo ya kocha mpya, nyinyi kama mashabiki mmempokea vipi?
Sisi kama mashabiki tumekubaliana naye. Tunafahamu kwamba ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mwenye CV kubwa kwenye bara la Afrika, na tunaamini ndio mwalimu pekee ambaye ana medali ya CAF katika nchi ya Tanzania kwenye ligi NBC. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kimapokeo tumempokea vizuri na tunamwombea Mungu katika utumishi wake wa kazi yake.
Mechi yake ya kwanza ametoa sare. Nimeona mashabiki wengi wa Young Africans wameanza kumponda kwamba huyu kocha mbona kama tumepigwa.
Yeah, football ni mchezo wa maoni. Football ni mchezo wa hisia. Ndio maana unaona tunatofautiana sana mawazo. Kuna wengine wanaamini kwamba mchezo mmoja umetosha kumwaminisha kwamba mwalimu hafiti, lakini kuna wengine wanasema mwalimu bado anahitaji muda. Lakini kiuhalisia mwalimu hawezi akafiti kwa mchezo mmoja. Tunahitaji kumpa muda, tunahitaji kumpa muda kupandikiza mbinu zake, kupandikiza wachezaji wake, kupandikiza nani yake, management yake yote anayohitaji. Lakini kwa sasa tukianza kumhukumu sisi kama mashabiki itakuwa tunakosea sana. Lakini pia lazima tukiri amekuja kwenye wakati mgumu, wakati ambao mpinzani wetu ambaye ni Simba Sports Club amekuwa ameimarika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana hakupata matokeo mabaya sana, lakini kwa namna mtani wetu anavyofanya, lazima sisi kama mashabiki, sisi kama wana Yanga tushtushwe sana na hilo ambalo linampata mwalimu wetu.
Umezungumzia hapo kumpa muda kocha, na sasa hivi tunaona ligi imepamba moto kweli kweli. Simba naye anaitaka nafasi ya kwanza, tena sio nafasi ya kwanza tu, naye anaitaka ubingwa. Ikitokea msimu huu hamjabeba ubingwa, ni itakuwa sahihi kusema kocha bado anapewa muda?
Ni kawaida kila ligi kuna kuwa na timu zaidi ya 10, lakini bingwa anapatikana mmoja tu. Kwa hiyo tutaheshimu kama itakuwa Simba ametokea kuwa bingwa, lakini Simba na mipango yake na sisi tuna mipango yetu. Sisi malengo yetu makubwa ni kuwa ni champions wa ligi kuu msimu ujao, kuendelea kutawala kwenye bara la Afrika, nikimaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hatuwezi tukamzungumzia sana Simba, lakini sisi mipango yetu mikuu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Sawa, nimesikia mashabiki wa Young Africans wanaomba dabi ipelekwe mbele kutokana na jinsi mnyama Simba anavyofanya ubaya ubwela.
Wapo hawa watu?
Wapo.
Mimi sijawasikia.
Baada ya mechi ya JKT walisema kwamba kwa kinachoendelea sasa hivi tunaomba kwamba dabi isogezwe mbele.
Nafikiri wasio waoga. Mwanajeshi haogopi vita. Ligi mara nyingi ni vita. Ligi mara zote ni vita. Tumesajili wachezaji bora, tuna mwalimu bora, lakini pia viongozi tunao ambao wametupa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kama itakuwa kuna baadhi ya mashabiki wanaamini hilo, sisi kama wana Yanga damu, sisi kama wana Yanga wenyewe hatukubaliani na hilo. Niwaambie ndugu zangu wa Kishamba Media, hakuna timu yoyote ambayo ina nafasi ya kumfunga Simba zaidi ya Yanga.
Eh?
Hakuna timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania ambayo ina nafasi ya kumfunga Simba kuliko Yanga. Na ndio maana ukamuona Simba yuko pale juu, amewafunga watu wote, lakini ameshindwa kumfunga nani? Yanga. Yanga yuko nafasi ya pili, amezifunga timu zote ukimaanisha na nani? Na Simba Sport Club. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana naambia baadhi ya mashabiki wa Yanga na baadhi ya mashabiki wa Simba, mtu pekee wa kumpa ubingwa Simba ni Yanga mwenyewe, na mtu pekee wa kumpa ubingwa Yanga ni Simba mwenyewe. Ndio maana nikasema mchezo wa tarehe 8 utakwenda kutoa tafsiri sahihi ya ligi kuu NBC. Mchezo wa tarehe 8 utakwenda kuweka wazi nani ni mbabe wa ligi kuu ya Tanzania. Na kuhusiana na ubabe kati ya Yanga na Simba, mbabe anajulikana.
Ni nani?
Mbabe anajulikana kwa sababu mnapocheza kwenye mechi 5, ukishinda mechi 4, wewe tafsiri sahihi wewe ni mbabe.
Nani?
Kwa hiyo mbabe anajulikana kati ya Yanga na nani? Na Simba. Ila kikubwa zaidi tunataka kwenda kutumia mchezo wa tarehe 8 ni nani atakuwa mwendelezo wa kuchukua ubingwa ligi. Lakini pia tunaweza tukawaambia viongozi wa Yanga, kabla ya kuangalia mchezo wa Simba Sport Club, kuna michezo tunahitajika tuiangalie kwa umakini sana. Kuna michezo tunahitajika kuiangalia kwa umakini mkubwa mno.
Tuna mchezo dhidi ya KMC kesho hiyo. Unajua KMC juzi baada ya kumfunga Singida Black Stars goli zaidi ya moja, mbili walimfunga. Walinifikirisha sana. Kwa sababu ukienda ukiwachukua wachezaji wa Singida Black Stars ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Simba, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Yanga. Lakini unajiuliza Singida Black nani KMC anapata ujasiri gani wa kwenda kumfunga timu ambayo sisi kama Yanga tulistruggle kumfunga KMC. Lakini Simba ambaye hivi sasa anaongoza ligi naye alistruggle kumfunga nani? Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaweza tukawaambia viongozi kabla ya kumwangalia sana Simba tarehe 8, tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kwanza tunamfunga KMC.
Kwa hiyo mshaanza kumwogopa na KMC.
KMC hatumuogopi isipokuwa tunamheshimu. Hauwezi ukamdharau opponent wako hata kidogo. Ana wachezaji 11 na wewe una wachezaji 11. Ana mwalimu wa ufundi na wewe una mwalimu wa ufundi. Lakini hao wote wana management za uongozi. Kwa hiyo sisi KMC tunawaheshimu sana na tunaamini miongoni mwa timu ambayo inatupa challenge sana, KMC yumo. Ukiangalia mchezo wa mwanzo KMC tulimfunga lakini kwa kustruggle sana. Kwa hiyo tunakwenda mchezo wa kesho. Moja, kwa kuhakikisha tunahitaji pointi 3 kwa lazima. Lakini pia tunahitaji kushinda zaidi ya goli 2. Kwa hiyo mchezo huu hautakuwa rahisi kwa sababu nimemsikia Chukuchu. Mchezaji wa KMC anaitwaje? Chukuchuku. Sijui kwa nini kajiita Chukuchuku.
Ndio jina lake.
Chukuchuku sisi watu wa pwani, neno chukuchuku ni mchuzi uliokosa viungo. Sio umeelewa? Shamba. Sisi watu wa pwani neno chukuchuku ni mchuzi uliokosa nini? Viungo. Ni mchuzi uliokosa mafuta, vitunguu, sijui na nini na nini.
Chukuchuku.
Chukuchuku. Bwana yake mchuzi wa chukuchuku kwani huo ni maji tu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nimemsikia amejitamba sana na amehakikishia timu yake kwamba ana uwezo wa kuifunga KMC. Tusiwadharau KMC kutokana ni wadogo kwenye nani wenyeji wa ligi kuu. Lakini na wao lazima tuwaheshimu kwamba ni timu ambayo inaweza ikapata matokeo kwenye kwetu sisi. Na KMC huyu ukirudi kwenye feedback zao ni timu ambayo ilichagiza kwa kiasi kikubwa sana msimu uliopita Simba Sports Club kukosa ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga tumejipanga na tunaamini kesho tunakwenda kuchukua pointi 3 ambazo zitarudisha pale kileleni mwa ligi kuu NBC.
Matokeo yana mpira una matokeo ya aina tatu. Kuna kufunga, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna sare. Ikatokea kesho mmetoa sare au mmefungwa, mtaendelea kumpa muda au mtaanza tena kumpaniki kwa ajili ya kocha mpya?
Ni mitazamo tutatofautiana. Wapo kuna wengine wataamini hilo, lakini kuna wengine wataamini tuendelee kumpa muda. Kwa sababu hauwezi ikawa msimu mmoja timu unahitaji ubingwa inaleta makocha wanne. Kwa sababu moja ya sifa ya timu kuwa bingwa ni lazima istiki na kocha mmoja mpaka mwisho wa msimu. Sio kwamba haiwezekani kubadilisha makocha, unaweza ukachukua ubingwa. Lakini moja ya sifa kubwa ya timu kuchukua ubingwa ni lazima ikae na mwalimu msimu mzima. Angalia vilabu vyote duniani vinavyoendelea. Kaangalie Liverpool anagombania ubingwa, lakini mpaka sasa mwalimu wake ni huyu mmoja. Lakini nenda kaangalia Manchester United, mpaka sasa ina walimu wangapi? Watatu. Kwa hiyo wao wamejiondoa kwenye nafasi ya kugombania nini? Ubingwa. Kwa hiyo mimi niwaambie baadhi ya mashabiki wa Yanga, tunaamini mashabiki wana sauti kubwa sana kwa uongozi. Na hii sio kwa Yanga, sio kwa Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wa timu fulani walishinikiza bwana Saidi Saido aondoke kwenye timu. Na walifanikiwa.
Ndio.
Lakini pia mashabiki hawa hawa wa upande fulani walishinikiza bwana Mohamed Omar Jobe aondoke kwenye timu. Pa anaitwa wauni hawa wamemuita neno pa. Aondoke na akaondoka. Lakini huku pia baadhi ya watu mashabiki wa Yanga, kuna baadhi ya wachezaji walishindikiza waondoke, mfano kina Jipe, na wakaondoka. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na Simba wana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tusije tukautumia mchezo wa kesho baada ya mwalimu kupata suluhu, ikitokea, tuseme itatokea suluhu, ikitokea au tukafungwa, Mungu apishie mbali, basi baadhi ya mashabiki kuelekeza shutuma kwa viongozi.
mkafungwa
Mimi nawaambia, nawaomba sana mashabiki wa Yanga, mwalimu yoyote anaoingia katikati ya msimu lazima apewe muda wa kutosha kuhakikisha anaandaa timu yake.
Umezungumzia hapo moja ya kitu ambacho kitafanya timu ichukue ubingwa ni kustiki na kocha mmoja. Mpaka sasa hivi Young Africans imebadilisha makocha watatu. Ina maana tayari mmeshajitoa kwenye mbio za kuchukua ubingwa?
Hatujajitoa kwenye mbio ya kuchukua ubingwa. Lakini lazima nikiri, inawezekana ikawa Simba kivuli chake kinatutesa.
Kwa sababu kama ingelikuwa Simba hayuko vibaya, sijui umeelewa vizuri, yaani Simba ingekuwa hayuko vizuri, sisi kocha tungempa hata shetani wa Yanga tufundishe.
Ingekuwa kocha yupi sasa?
Yaani ingekuwa Simba haiko vizuri, sijui unanielewa? Sijui unanielewa vizuri?
Yaani ingekuwa Simba haifanyi haya ambayo anayafanya,
Haya anayofanya, ningemwambia rafiki yangu Kizinga nenda kafundisha wewe timu na tukapata ushindi.
Pata ushindi. Anayewatisha ni Simba.
Anatushia ni Simba, kwa sababu kabla ya msimu kuanza Simba ndio timu ambayo imesajili wachezaji wengi sana kwenye nchi ya Tanzania. Wapya, kocha mpya, viongozi wapya. Simo amerudi mwaka huu, kwa mpaka viongozi wapya. Kwa hiyo hiki anachokifanya Simba ni kitu kikubwa sana. Ni kwa sababu kwanza wameitengeneza timu yao kwa muda mfupi. Kwa sababu ukiangalia duniani kote kwa hakuna timu inayosajili wachezaji 10 plus alafu timu hiyo ikae inagombania ubingwa wa msimu huo.
Ni Simba peke yake.
Ndio maana nikasema inawezekana kivuli cha Simba sisi kinafanyaje?
Kinawatesa.
Kinatutesa. Lakini hii Simba ingekuwa inashika nafasi ya 4, sisi hakuna hata kocha mmoja tu ambaye tungemfukuza kwenye timu yetu.
Ukipewa nafasi kwa mfano ukaambiwa kati ya wale makocha watatu, Miguel Gamondi, Ramovic na huyu mmoja tu arudishwe sasa hivi awe mwalimu wa Yanga, kwa unavyokitazama kikosi cha Yanga, ungempa nani nafasi ya kurudi?
Gamondi ni mwalimu ambaye ametupa historia kubwa sana kwenye mpira wetu. Gamondi ni mwalimu pekee naweza nikasema kwa umri wangu, ni mwalimu ambaye amekuja kutengeneza standard kubwa sana kwa Yanga na historia kubwa. Ni mwalimu ambaye tulikaa zaidi ya miaka 20 bila kucheza hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini vile zaidi ya miaka 25 sisi hatuja kucheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Lakini ni mwalimu ambaye pekee amefanikiwa sisi kwenye utawala wetu wa Instagram tumeshuhudia Simba Sports Club wakifungwa goli 5. Vile vile ikiwa ni mwalimu pekee ambaye amekwenda kuifunga Simba Sports Club mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza ni mwalimu gani ungetamani awe, majibu ni rahisi sana hayo. Lakini kwa sasa lazima tuheshimu mwalimu aliofanyaje, aliyokuwepo. Tunaamini ni mwalimu mkubwa kwenye bara la Afrika na tunaamini ni mwalimu ambaye anaweza akatusaidia sisi kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Ila mwalimu anatakiwa kupunguza pressure. Kama anaamua kupanga wachezaji wake apange. Naye asije akapokea vimori memory ikawa anapanga wachezaji wa watu wanaowataka. Sawa? Na yeye asije akapokea vimori akapanga wachezaji anaofanyaje anaowataka. Tunamwamini ni mwalimu mkubwa, lakini pia tunaamini ni mwalimu anaweza akatupeleka nchi ya ahadi, lakini kwa mashabiki lazima tukubali kumpa muda mwalimu wetu. Sawa?
Mmekubali kumpa muda mwalimu.
Lazima ukubali. Yule sio malaika. Hakuna mwalimu anaweza kaja tu alafu timu yake ikakliki kwa muda huo huo. Huyu Fadlu Davids wa Simba unamuona amekaa na timu pre-season huko. Lakini pia amepata mechi nyingi za kuitengeneza timu yake. Na ndio maana mpaka leo eneo la Simba lote lina utulivu, kuanzia kule kwa viongozi, kuanzia kwa wachezaji, kuanzia kwa technical staff yao mpaka kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba wanafanyaje? Wana utulivu.
Kwani Yanga kuna kosekana utulivu?
Makocha watatu tumebadilisha, hiyo ni ishara tosha kukosa nini? Utulivu.
Na yote ya kumhofia Simba.
Wewe umesema.
Ndio nauliza.
Ila mimi nasema hiki anachokifanya Simba, mimi kama mwana Yanga kinanipa wazimu, kinanipa pressure. Kwa sababu hakuna timu inayosajili wachezaji 10 plus alafu timu hiyo ikaimarika kwa muda mfupi. Kwa hiyo inawezekana ikaa kivuli cha Simba sisi kinatufanyaje? Kinatutesa. Ndio maana mwanzo nikasema kama Simba ingekuwa inashika sisi nafasi ya 4, basi ningemwambia rafiki yangu Kizinga wa Makumbusho, nenda kafundishe hiyo timu, hata tunafungwa mechi ngapi, lakini tusingemfukuza Kizinga. Kwa sababu mtani wetu yuko wapi? Yuko nafasi ya 4. Lakini sasa yuko wa kwanza. Hata tungeleta kocha Mourinho, alafu angepoteza mechi mbili, kumwambia Mourinho tuachie timu. Sisi tunachotaka kumfikia Simba na wewe unapoteza zidi ya nani? Ya JKT. Yeah. Ndio hivyo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Amezungumza mengi sana hapa kuhusiana na amezungumza vitu vingi, kamzungumzia kocha mpya wa Young Africans, pia ametoa maoni yake. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.